Mimi ndo huyo nilozungumza daraja haijengwi kwa sababu maalumu. Wametokea wengi tangu tumeanza Saidi Halifa, tukaja Jemshidi, tukaja Mzee Karume, tukaja Jumbe, tukaja Ali Hassan Mwinyi, tukaja nani huyu Ali Hassan Mwinyi, Idrisa Abdul Wakidi, tukaondoka hapo tukaja Salmini, tukaja Amani Abedi Karume, tukaja Ali Mohamed Shein, mpaka Kigogo kiingia hichi. Na alipokuja huyu alisimama skuli ya Uzi, nikanyanyua mkono lakini nikaziwiwa. Lakini baada ya kusimama yeye akasema babu njoo, na neno nilomwambia kama kanalikumbuka, nikamwambia we huna haja ya kupiga kampeni, subiri siku ya kuapishwa tu. Na yeye akaniahidi, mimi nikaapishwa tu mwezi wa tatu, basi mimi naijenga njia. Nikamwambia Allahumma amina, kwa sababu maneno ya kusema tushazoea. Lakini leo kila mtu kanaona na kila mtu kanashukuru na katazidi kushukuru, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mtume si hili tu, na nawaeleza na watu wa Uzi, si maisha yetu yote tuna kidonda ndugu, lakini katokea daktari, tunajiziwia nini? Leo mimi sitosema mengi kwa sababu ni siku tukufu, siku kubwa, na kuna mengi naloliomba kwa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, mwanawe imefika leo, tunyamaze angalau dakika moja, tumuombee dua Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kwa niaba ya Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi.